Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, mpendwa msikilizaji. Ni asubuhi nyingine ambayo Mungu wetu ametupa tukifurahia na kuishangilia kwa ajili yake. Bwana ametupa neema kuamka salama leo, sio kwa sababu ya wema tulionao, lakini kwa sababu ya neema yake izidiyo kuwa nyingi. Karibu katika ujumbe wa neno la Mungu ukiletwa kwako nami ndugu yako mwinjilisti Imani Oscar Katana, na tumshukuru Mungu. Twakubariki Mungu wetu uliye juu sana. Wewe ni mtakatifu, haujawahi kufananishwa. Ulikuweko huko na utaendelea kwako. Asante kwa ajili ya ulinzi wako usiku kucha wa leo. Bwana, tulikuwa tumelala mithili ya waliokufa, lakini pumzi yako ikatuinua tena leo kwa neema yako Bwana. Libarikiwe na liinuliwe jina lako. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo, nami najikabidhi mikononi mwako, namkabidhi msikilizaji wangu mikononi mwako, namkabidhi mwanafunzi huyu wa kidato cha sita anayeendelea na mitihani yake. Bwana, ninaomba umsimamie na kumwongoza kwa jina la Yesu. Mjalie Bwana nyakati hizi anapojiandaa maandalizi ya mwisho, aweze kugusa na kusoma yale yanayotoka kwa jina la Yesu. Kumbushe yote aliyoyasoma Bwana kwa ajili ya ushindi wa kwako. Libarikiwe na litukuzwe jina lako Bwana, kwa jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo ujumbe wa neno la Mungu tunaupata kutoka katika kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 15. Tutaanza ule mstari wa 14. Imeandikwa, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ndugu yangu mpendwa, ujumbe wetu asubuhi ya leo na kichwa kinasema, chagua hivi leo utakayemtumikia. Chagua hivi leo utakayemtumikia. Ndugu yangu mpendwa, maneno haya Yoshua alikuwa anazungumza na wana wa Israeli baada ya kuzungumza nao, kuona matendo ya Mungu makubwa jinsi alivyowapigania. Leo wamefika kwenye nchi ya ahadi. Yoshua anawaambia, chagueni hivi leo mutamtumikia nani? Kama mtatumikia ile miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au mtatumikia kile ambacho nyinyi mnakiona. Nami nakuuliza mpendwa, asubuhi ya leo, chagua hivi leo utakayemtumikia. Chagua hivi leo utakayemtumikia. Hauwezi kuendelea kuwa katika njia mbili. Unatamani Mungu na dhambi unataka. Unataka Mungu akusaidie na uasherati unafanya, na vimada unafanya, na bia unakunywa, na sigara unavuta, alafu unasema Mungu nisaidie. Bwana amenituma nikwambie asubuhi ya leo, chagua hivi leo ni nani utakayemtumikia.
Kama utatumikia ulevi, kunywa pombe kwanza. Mungu wetu ni mtakatifu, sio wa michanganyo, sio wa michanganyo. Ukitaka Mungu akusaidie, anasema msingi wa Bwana ulio imara umesimama wenye muhuri hii. Bwana awajua walio wake, na kila litajaye jina la Bwana na awache uovu. Acha uovu wako. Unataka kuombewa, unataka maombi, unatuma siku kila siku maombi, unataka uombewe usiku kwenye kesha na mzee wa spidi 120, unaomba kila siku, unataka Mungu akusaidie, lakini bado hujachagua. Leo nimetumwa na Bwana nikwambie, chagua hivi leo utakayemtumikia. Kama unamtaka Bwana, achana na anasa, tubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, maana Biblia inasema ya kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, hatafanikiwa. Afichaye michepuko yake hatafanikiwa, afichaye ulevi wake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Chagua kuziungama dhambi zako na kuziacha asubuhi ya leo. Iko neema ya kukusaidia, haitakuwa kwa nguvu zako, bali Roho Mtakatifu ataachilia uweza, ataachilia nguvu za kukusaidia kushinda, za kukusaidia kushinda. Utashinda, utashinda ujana, utaingia kwenye ndoa yako ukiwa bikira, utaingia kwenye ndoa yako ukiwa safi, utatulia kwenye ndoa yako, utatulia kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Neno hili linalo uweza wa kukusaidia. Mungu miongoni mwa vitu ambavyo hajaruhusu kwa mwanadamu ni kumlazimisha. Yeye ni Mungu ambaye anataka uamue. Ndio maana nasema amueni hivi leo. Utamtumikia nani mpendwa? Mbona Mungu amekutendea mambo mazuri? Mbona Mungu amekuwa mwema kwako? Ni kitu gani alichokutendea kibaya hata umemsahau, umerudi nyuma, hutaki kuambatana naye tena? Yeye aliyekusaidia amekupa cheo, amekupa elimu, amekufanikisha hata leo, lakini wewe umegeuka kisogo. Oh, Yoshua anawaambia amueni hivi leo, ni nani mtakayemtumikia? Amua hivi leo. Pengine kwa sababu ya uchumi ulio nao umeamua kuambatana na fedha zako, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Yoshua anasema kama nyie mtaitumikia miungu ambayo baba zenu waliabudu kando ya mto, oh, hakuna shida. Kama mtaamua kuiabudu miungu ya Waamori ambao mnakaa ndani yake, hamna shida, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, yeye aliyenikomboa, yeye aliyenitoa katika zizi la kondoo, aliyenitoa jani, aniketishe pamoja na wakuu. Nitamtumikia Bwana, nitamlingana Bwana, nitamhubiri hata asubuhi kama hii, kwa maana yeye anao uweza wa kuwasaidia wote wanaoonewa. Pendwa wangu, yamkini unajichelewesha mwenyewe kwa kuto kuokoka, kwa kuto kumpokea Bwana Yesu. Asubuhi ya leo iwe ni asubuhi yako ya kumpokea Yesu. Ikiwa asubuhi ya leo unataka kuamua kumfuata Yesu, fuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote ninazokumbuka na ambazo sikumbuki. Nitakase kwa damu yako, nisaidie e Bwana kukujua wewe na kukutumikia. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, nisaidie. Weka mikono yako sasa kifuani, niombe kwa ajili yako wewe ambao unataka kudhamiria kumfuata Yesu na kuokolewa.
Basi weka mikono niombe kwa ajili yako. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, Baba, asante maana wewe unaweza mambo yote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamkabidhi msikilizaji wangu huyu ambaye Bwana ameamua kukufuata, kuacha dhambi kwa kumaanisha kukufuata. Bwana, ninaomba umbariki na umfanikishe kudumu katika hili aliloliamini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamkabidhi mikononi mwako Bwana, na ninasihi damu yako uliyomwaga Kalvari Bwana ikafanye kumsafisha na kumuosha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendwa msikilizaji, Mungu wa mbinguni akubariki. Nikikuaga asubuhi ya leo, ni mimi ndugu yako Mwinjilisti Katana. Unaweza kunipata kwa 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Mungu wa mbinguni na akubariki na kutakia siku njema na yenye mafanikio kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.